Bima Pub, urahisi wa maisha.
Aliuimba Nabii Isaya katika Isaya sura 26, anasema siku ile wimbo utaimbwa katika Yuda. Miaka 700 baadaye Yesu anazaliwa, miaka 700, na wimbo ukaimbwa kwenye Luka sura ya 2 mstari wa 10 na wa 14, atukuzwe Mungu Baba juu mbinguni. Sisi mstari wa 37 kwenye Rumi anasema katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda. Kwenye utekaji tutashinda, yuko Mungu anayetupenda. Kwenye kuuawa tutashinda siku moja. Hatuna haja ya kutukanana, kuikashifu serikali, kuzomeana, kunyoshiana vidole, haifai. Yupo aliye mshindi, alishinda mbinguni, akashinda msalabani, atatushindia. Tutunze amani. Hili jambo la mwisho, kwa gharama yoyote tutunze amani yetu. Sio kwa gharama ya kuua watu, sio ya kuteka watu, lakini kwa gharama ya utulivu. Amani na utulivu wetu wapendwa. Anasema pasipo haki hakuna amani. Unaweza kudai haki kwenye vita? Huwezi kudai haki kwenye vita. Tunaitanguliza amani. Amani ndio tangazo la kwanza la Yesu, sio haki. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote, lakini kwanza amani. Yesu aliyefufuka alitangaza amani. Tutangaziane amani hata katikati ya changamoto, tutangaziane amani. Bado iko amani. Amani ziko aina nne. Amani ndiyo tunu kubwa duniani. Nchi za wenzetu wengine huko wanachinjana. Nenda huko Kongo, balaa tupu. Walianza hivi hivi vichokochoko hivi. Mauaji ya kimbali Burundi miaka ya nyuma, wachungaji ukienda Rwanda na Burundi mchungaji unaonekana sio mtu wa maana. Tulishiriki sana kwenye mambo hayo. Makanisa yalishiriki sana. Ni aibu hata kuvaa kola kule. Unaenda Burundi, Rwanda unaona aibu kuvaa hata kola. Tutunze amani hii iliyopo. Hivi hivi tulivyotulia, unaweza kupika maandazi yako, unaweza ukabeba kamera, chuma inalia, utabeba kamera, utampiga nani picha? Kila mtu anakimbia. Wewe mwenyewe afikiria mabomu ya Gongo la Mboto. Mimi nilikuwepo Kibangu kanisani hapo Riverside. Gongo la Mboto lilia bomu la kwanza akisema basi ya gari. Bomu la pili basi ya gari. La tatu waliona moto unawaka juu, watu walikimbia. Baada ya kubeba mtoto wengine walibeba mbwa na mbwa alitulia. Wakaondoka. Watu wengine walitubu barabarani wenyewe wakasema nisamee, ule Mwajuma nimemchukua mimi, yule nani Maria nimemchukua. Walitubu bila kuongozwa sala ya toba. Usifanye mchezo na chuma. Ikilia hapa nchi ikivurugika hii, hakuna ibada, hakuna mama ntilie wala babalishe, hakuna mtu kwenda kazini, hakuna kamera waandishi kubeba. Unabeba kamera unampiga picha nani? Unampiga picha askari, chuma inalia na kamera yako juu. Tutunze amani hii na utulivu wetu huu. Na uchaguzi unaokuja, Mungu akitujalia, mambo yakiwa mazuri, mmeweka sawa, tushiriki uchaguzi, tuwachague viongozi ambao tunawahitaji, tusilalamike, tusikasirike. Hii nchi sio ya kukasirika. Mungu atusaidie wapendwa, lakini tutunze amani na utulivu wetu. Tanzania hii ifanikiwe. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Vyombo vya habari oye! Tanzania oye! Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki rais wetu katika mazingira yoyote yale. Mungu ibariki serikali ya nchi hii. Ndio wajibu wetu wa kuwatakia mema. Na ukijua kutenda mema uyatendi ni dhambi. Yakobo sura ya 4 mstari wa 17. Ukijua kutenda mema, na Biblia inasema msichoke kutenda mema, maana mtavuna. Galatia sura ya 6 mstari wa 9, msichoke kutenda mema. Hata kama watu wamekutendea mabaya, usichoke kutenda mema. Tutendeane mema, tuneneane mema, tuitafutie amani nchi hii. Matusi kwenye madhabahu sio mahali pake. Watu wanayo nafasi ya kuzungumza na viongozi wa nchi, wengine waneki, wengine wabunge. Haya mambo ni rahisi kuyazungumza. Tuache kuleta taharuki, tulete suluhu. Sasa ukisema unaleta suluhu, unaleta taharuki tu. Lete suluhu, tuonyeshe hilo kundi liko wapi kwa ushahidi, tutajie. Kiongozi wa imani anatakiwa aseme kweli, hatakiwi kuzunguka zunguka kama mipasho. Sema kweli, Hananja ndilo kundi la watu wanaoteka, alafu serikali inyamaze. Kiongozi wa imani ulioapa kwa katiba ukaapa na Bible, hapo mnazunguka, sio sawa. Hatupaswi kushabikia vitu kama hivyo, ushabiki shabiki, umbea umbea, mipasho mipasho, hatupaswi. Tusiwe na akili kidogo, mtu akatudanganya kwa maslahi yake binafsi. Kwani kutekwa watu wameanza leo? Si wameanza. Kuna nini hapa kuelekea uchaguzi? Kuna nini hapa? Kwani ni leo watu wametekwa? Wametekwa hapa watu wengi, kina Dr. Ulimboka, tuseme ukweli, watu wamenyamaza. Pigwa risasi watu hapa nyingi, watu wamenyamaza. Hapa kuna nini? Tusiingizwe kwenye wimbi la maslahi ya watu. Tuitunze nchi hii, tuzungumze kwa hekima. Tuna nafasi na viongozi wa serikali, tuna nafasi na Mheshimiwa Rais. Hawezi kukataa kama tunaenda kwa nidhamu na adabu kumwambia hiki kinachoendelea sio sahihi. Hata kama hatakubali, tutakuwa kama Yohana Mbatizaji alisema, aliye kweli waiungui mtamchoma moto, alisema kweli. Jambo la pili, kweli mpaka ukubali alichokisema ndio inakuwa sahihi.
Jambo la tatu, hata upambane vipi, kweli haibadiliki, inabaki kweli. Kwa hiyo ni vizuri tukasemezana kwa nidhamu, tutunze amani yetu, msitumie madhabahu. Na wa imani nyingine pia wanaamka. Huu ndio upuzi mkubwa. Hii nchi sio ya dini, kwa na dini. Sio kwamba hizo madhabahu zenu hizo katika dini zote ndio mnaongoza nchi. No. Mimi hapa naweza nikakataa kuwa Mkristo. Kwani utanifanya leo nikawa Mbudha, ng'ombe kitoweo kwenu ndio sisi kwetu kitoweo, nyewe ndio Mungu wenu. Utanifanya nini? Hii sio nchi ya dini hii. Hii sio nchi ya madhabahu. Matamko hayatolewi kwenye madhabahu. Matamko hayatolewi kwenye viongozi wa dini. Utaratibu wa kutoa matamko. Tusijiingize huko. Mmekubali, mmekasirika. Akili ndogo tunatekwa na maslahi ya watu. Kwani muda wote walikuwa wapi? Hapa Oktoba inaelekea karibu karibu ndio makelele. Muda wote walikuwa wapi? Maslahi ya watu. Hatuwezi kwenda kwenye mkumbo wa maslahi ya watu. Tanzania oye, kiongozi wa nchi Rais Dr. Samia Suluhu Hassan oye, tumsaidie huyu mwanamke, tumsaidie huyu mama. Yani, mbona wakati ule yule mtukazi, sura ya mtukazi mlinyamaza hapa, mlisema kitu? Sema kitu ukione cha moto, utatembelea vidole, utalala mchongoma, ugali mbele mboga nyuma. Sasa wewe unaona mama anaongea pole pole, mie mwenzenu mwe ndio mna mie mwenzenu ana sura ya ipo. Tulikutana ile mwenye sura ya limao wakati watu wenye walipiga sura ya limao. Ukimwangalia tu akianza njoo hapa, we mwenyewe unafia hata kimya. Mwanamke mnaona mwanamke na tena udini si Uislamu, ondokeni hapa. Hii nchi sio ya Wakristo wala Waislamu. Hii nchi sisi wote hapa. Watanzania wote tupo hapa na watoto wetu wako hapa. Na usilazimishe kuingia kwenye dini yako, usilazimishe wote. Wachungaji nyewe oya wenzangu, mimi najiunga tu kwenye ujinga huo. Angalieni maslahi ya mtu binafsi hapa yapo. Huyu mtu ana nafasi ya kuongea na viongozi wa nchi. Mneki, wewe unafahamu mchezo mneki? Maisha yanaendelea. Sisi hatuongozwi na makanisa, hatuongozwi na madhabahu. Sadaka tukitoa kule jenge, mbona sadaka imejenga baba? Sadaka tukitoa kule jenge, mbona sadaka imejenga baba? Barabara imejenga sadaka. Wewe fuata utaratibu, umesajiliwa na waliokusajili, fuata utaratibu. Utaki, futa usajili, hubiri barabarani, kituo cha basi. Wale wanahubiri kituo cha basi wamesajiliwa wapi? Wanahubiri kituo cha basi wamesajiliwa wapi? Kupigwa pini. Kama umefuata utaratibu wa kidunia kwa kusajiliwa, basi kwa mikononi mwa dunia hiyo. Lazima ufuate masharti ya wale waliokusajili. Kama umesimama bungeni, beba Bible ukaapa na Bible umeapa. Katazwa kuapa. Kaapa. Fuata uongozi wa Kaisari. Kaapa. Fuata uongozi wa Kaisari. Na Kaisari mpe Kaisari. Mungu mpe kwamba Kaisari na Mungu na fahari wawili hawaishi zizi moja, wote wanafanya kazi moja. Wanamjenga mwanadamu huyu. Kama uliapa fuata. Nimeapa kutunza siri. We mwenyewe na Biblia yako, siri za nchi. Nimeapa, alafu unaleta nini huku? Umeenda huko wewe kubaliana huko. Kama ungekuwa hutaki ungebaki uchungaji. Mimi hapa unichague mkuu wa wilaya, lazima nifuate. Nirudi kwenye mstari kuwa mkuu wa wilaya. Nifuate masharti ya kutu mbinguni. Nimeenda kutalii. Yawe huko wala sina shida. Umekubali kusajili, rudi kwenye mstari. Na nyie serikali acheni uoga, acheni ulegelege, piga pini. Piga pini vikanisa ambavyo vinaleta matatizo ya makelele, piga pini. Wanakaa na maji kisha kula bangi, kisha kula ndio pote mbali. Lakini mimi nasema ukweli, hatutaki tena kusikia hivi vineno madhabahu sio nini. Hayo funga tukana, piga pini. Piga pini. Na nyie ndio mnawadekeza hawa wanafika huko. Kwa hiyo wengine wanasema kia mfungie ndio wivu huo. Ukisikia wivu roho mbaya ndio hiyo. Pambana mwenyewe jambo lako. Watu ambao hawapo kabisa unawasukumia. Mbona mfungie? Yaani hakuna kitu kibaya kama hicho. Ukienda kudai haki yako kusema mbona huyo umempa? Wewe una wivu na huyo aliyompa ujue. Una chuki naye. Wewe dai haki yako wewe. Kwa hiyo mimi ni vizuri niombee amani nchi hii na utulivu tulionao. Simsemi mtu, sifurahishi kutekwa, kuuawa kwa watu, lakini approach. Tunasemaje? Nafasi yako wewe unayesema ni nani? Ehe, na unasemea wapi? Hivi umegombana na mke wako utatokaje utangaze mikoroboti sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu silali. Wewe mwanamume gani? Nafasi ya vikao, una ndoa yako umefunga, nenda kwa shehe, nenda kwa mchungaji kazungumzeni, utapanda juu ya bati. Mwanamke huyu anakoroma namzomea. Ish. Ni sisi kwa tulikuwa anakoroma, mlikoroma nyinyi wenyewe. Wewe hiyo unakaa mbele unakomaa naye. Akikoroma tengeneza kama muziki tu. Unamsikiliza hiyo sauti ya kwanza, hiyo sauti ya pili, mwisho unazoea unalala. Haya ndio maisha. Kwa hiyo haya ni mambo ya watu binafsi. Haya makelele haya ni mambo ya watu binafsi. Haya tusiingie huko, haya tuhusu, tuna mambo mengi ya kufanya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.